Wateule. Watu
Ndugu zangu katika Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu ya sikukuu ya watakatifu wote, yaani tarehe 1 ya mwezi wa 11, ambapo Kanisa Katoliki popote duniani linaadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Ndugu zangu katika Kristu, katika somo la Injili tutakalolisoma katika sikukuu hii ya watakatifu wote ni Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12, yahusu hotuba mlimani. Yesu alipoyaona makundi ya watu alipanda mlimani akaketi, wanafunzi wake wakamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Ndugu zangu katika Kristu, ili somo la Injili tayari tumeshalitafakari kama mnakumbuka vizuri, au basi mkivuta kumbukumbu zenu, tulitafakari katika Jumapili ya 4 ya mwaka A, kipindi cha kawaida cha kanisa. Kwa hiyo mkivuta kumbukumbu zenu nafikiri mtakumbuka. Na tulitafakari pia tulitafakari baadhi ya heri, tutafakari zote kuhusu hii hotuba ya Yesu mlimani. Kwanza kabisa ningependa sote tutambue kwamba hii sikukuu ya watakatifu wote ni sikukuu ambayo haikuanzia katika kanisa Katoliki. Ni sikukuu ambayo ilikuwa inaadhimishwa katika kanisa la Mashariki ya mbali, hasa huko Antiokia. Ilianza kuadhimishwa kule kuanzia kwenye karne ya 3, karne ya 4 baada ya Kristo. Tukumbuke pia katika Antiokia ndiko Wakristo kwa mara ya kwanza kabisa waliitwa Wakristo. Kwa hiyo basi inaendana vizuri na sherehe hii. Kwa nini walikuwa wanaadhimisha hii sikukuu? Walikuwa wanaadhimisha hii sikukuu kwa sababu ya kuwakumbuka wale wote ambao walikuwa wafia dini, wale waliofia dini wote walikuwa wanatambuliwa kama watu wenye heri ya pekee na hivyo kustahili kuitwa watakatifu au kuingia katika duru la watakatifu. Lakini ndugu zangu katika Kristo, tukiangalia pia kwa undani swala la kuitwa watakatifu alimaanishi kwamba ni swala la kutokuwa mkosefu. Wengi wanafikiri ukisema mtu ni mtakatifu basi ni mtu ambaye hatendi dhambi, ni mtu ambaye hakosi. Hapana. Tukiangalia katika nyaraka mbalimbali za Mtakatifu Paulo, amekuwa akiwaandikia Wakristo wake akiwaita watakatifu. Nawaandikia ninyi watakatifu labda wa Korinto, au nawaandikia ninyi watakatifu wa Kolosai, na kadhalika na kadhalika. Mtakatifu Paulo alitumia sana neno hilo kwa sababu kubwa moja, kwamba watu ambao wanaongoka na kuacha maisha mabaya wanaingia katika hali ya utakatifu, au wanayakumbatia maisha ya heri, au maisha ya heri, maisha ya utakatifu, wanakumbatia maisha mazuri, maisha ya kiimani, maisha ya kimfano, na haya maisha sasa yanaweza kaitwa ni maisha ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu haumaanishi kwamba ni kutokosa. Utakatifu unamaanisha kwamba kutambua kosa lako, kubadili au kutubu, kukiri na kuanza upya kuishi kama inavyopaswa. Mtu anayepiga hatua hiyo, huyo anakuwa anaingia katika duru la watakatifu. Sasa kuna njia mbalimbali za kutoka katika hali ya udhambi na kuingia katika hali ya neema au hali ya heri au hali ya utakatifu. Hizo njia basi zinatamkwa na Yesu Kristo katika Injili ya leo, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kwa hiyo tutambue tu kwamba sote tunaweza kuwa watakatifu, watakatifu tukiwa hapa duniani, na kama tunaweza kuwa pia watakatifu kule mbinguni. Ikumbuke kwamba hata katika kukiri imani yetu tunakiri kwamba kanisa letu ni Katoliki takatifu, na sadiki katika kanisa takatifu Katoliki la mitume na kadhalika. Tunasadiki kwamba kanisa letu ni takatifu. Lakini sasa hebu jiulize, je, unaposema kanisa letu ni takatifu inamaanisha kwamba halina wadhambi? Lina wadhambi pia kanisa letu. Lakini linaitwa ni takatifu kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku ni kanisa ambalo linajisafisha, ni kanisa ambalo linatoka katika hali ya zamani ya udhambi na kuivaa hali upya Ya utakaso, hali mpya ya neema. Ndio maana tunalita takatifu. Lakini tukisoma pia katika maandiko matakatifu tunakuwa kwamba Mungu pekee ndiye aliye mtakatifu. Kwa hiyo tunapoongelea ule utakatifu kwamba kuwa pure, isipokuwa na kosa lolote na doa lolote na kadhalika, ni Mungu pekee ndiye aliye mtakatifu. Sasa sisi wengine wote tunauelekea huo utakatifu au tupo safarini kuuelekea huo utakatifu. Kwa hiyo tarehe hii moja tunawakumbuka watakatifu wote. Watakatifu sasa usije ukaniambia kwamba wao walishakufa. Hamna. Mungu wetu ni Mungu wa watu walio hai, au Mungu ni Mungu wa walio hai. Wale ambao wameshakutangulia katika mbele za haki hawajafa, tuseme sio wafu, hatuwaiti wafu. Wale wameshatangulia mbele za haki sio wafu, ni kwamba wamezaliwa katika ufalme wa mbingu. Mungu wetu sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo hakuna wafu ambao ni watakatifu, lakini kuna watu ambao walikufa wakazaliwa upya katika utakatifu wa milele au katika sasa kuna watakatifu wa hapa duniani kama nilivyosema, wale ambao wanajitakasa, wanatafuta neema ya Mungu kwa maisha mema, maisha mazuri hapa duniani, wanauishi utakatifu hapa. Na umoja kati ya hili kanisa la watakatifu duniani na watakatifu mbinguni ni kwa njia ya sala. Sisi ambao tuko hapa duniani tukiwa tunamwomba Mungu, tunaweza tukapitia pia kwa watakatifu waliokwisha tutangulia, wale ambao walishaenda mbele ya haki, tukisema kwamba wale ambao walishazaliwa katika uzima wa milele, hao wanakuwa waombezi wetu. Ndio maana kila mmoja wetu katika sala zake za binafsi au katika kuomba kitu fulani cha muhimu, wengi wetu kila mmoja bana mtakatifu fulani ambao wanamkimbilia kumwomba ili apate hili na lile. Zaidi katika hilo, ndugu zangu katika Kristo, tunafahamu kwamba katika kalenda ya watakatifu ya kanisa Katoliki hawezi kuingia watakatifu wote. Wanaingia baadhi wale ambao wanafahamika sana, wale ambao baadhi wana mafundisho mahususi na muhimu katika maisha yetu sisi kama Wakristo, maisha yetu sisi kama wanadamu, maisha yetu sisi kama wahujaji hapa duniani. Wale ambao wana mafundisho muhimu na ambao kanisa limewachagua wanaonekana katika kalenda ya kanisa. Sasa wapo wengi ambao waliishi maisha ya kitakatifu kama nilivyosema, wakiomba maisha ya neema, maisha ya kutambua kwamba hapa tuko safarini na kutembea katika nyendo za Mungu, ikiwa inamaanisha katika upendo wa dhati kwa jirani na kwa Mungu. Na hawa walikuwa watakatifu japokuwa kanisa halijawatangaza kama watakatifu, au japokuwa kanisa halijawachukulia kama mfano au na kuwaweka kama mfano kwa ajili yetu sisi kufuata. Lakini kila mmoja wetu anawafahamu, no? Kila mmoja wetu ambaye anaishi na watu anajua fulani ni mtakatifu, fulani atakuwa ni mtakatifu kwa sababu maisha yake yalikuwa ni maisha ya mfano, maisha yake yalikuwa ni maisha ya kumcha Mungu, maisha yake yalikuwa ni maisha ya kumpendeza sio Mungu tu, hata wanadamu waliyafurahia. Kwa hiyo huyu ni mtakatifu japokuwa hajatangazwa na kanisa. Ndio maana kuna hii sikukuu ya watakatifu wote. Tunasherehekea watakatifu wote. Wote, yani wale ambao walitangazwa na kanisa na ambao hawakutangazwa na kanisa, basi leo ni sikukuu yao, ili basi katika mwaka wa kanisa asibaki hata mmoja nje ya kutokuadhimishwa. Ndio maana kwamba wale ambao sisi tunafahamu. Kwa mfano mimi ukiniuliza nitakwambia labda babu yangu alikuwa ni mtakatifu kwa sababu aliishi maisha ambayo ni ya mfano, alifundisha maisha ya kimfano, alijitahidi kwamba watoto wake, wajukuu zake walelewe katika maisha ambayo ni yana mwelekeo mzuri ya kumcha Mungu, ya kumtumikia Mungu na jirani na kadhalika. Ule upendo kwa Mungu na kwa jirani aliofundisha watoto wake, alifundisha familia yake na kadhalika. Sasa ukiniuliza yeye ni mtakatifu, nitakwambia ndiyo ni mtakatifu, kwa sababu japokuwa hajatangazwa na kanisa, lakini nikiona maisha yake aliyoishi ni maisha ya kuigwa, maisha ya kimfano, ni maisha ya kineema. Kwa hiyo kwa sababu mimi namuona kama mtakatifu, au kwa sababu mimi natambua kwamba maisha yake yalikuwa ni mtakatifu, namchukulia kama ni mtakatifu, tayari amekushazaliwa kwenye uzima wa milele, na leo namuomba aniombee mimi ambaye ni mjukuu wake, niko hapa duniani. Kwa hiyo ni mtakatifu ambaye namjua yuko mbinguni, walao na yeye ananijua. Mimi nitakapokuwa namuomba niombee, inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu namuomba mtakatifu ambaye ninamjua, namuomba mtakatifu ambaye pia ananijua. Kwa hiyo mbali na watakatifu ambao siwajui, sikuwa na bahati ya kuishi nao, kuona maisha yao kwa mfano, labda nimewasoma tu kwenye vitabu na kadhalika, Nina watakatifu pia ambao ninawafahamu, nimekutana nao katika maisha yangu ya kila siku kama mhujaji hapa duniani. Hawa wamekuwa mfano kwangu, hawa wamekuwa mfano kwa wengine, na nafikiri ni watakatifu, wameshazaliwa katika ufalme wa mbingu, na napoomba katika sala zangu na wakumbuka hawa pia waniombee mimi ambao wameniacha hapa, ili basi maisha yangu yaweze kuwa ya kimfano, maisha yangu yaweze kuwa ya neema, maisha yangu yaweze kuwa ya kumpendeza Mungu, ili basi na mimi niweze kutembea katika hizo nyayo na katika hizo nyendo za utakatifu. Tukirudi basi katika injili ya leo, ningependa walau tutafakari heri tatu, sio zote, walau tatu hivi. Alafu nyingine basi kama nilivyosema, kila mmoja wetu kwa wakati wake anaweza akazitafakari mwenyewe, na pia anaweza mfano akaenda akirudi kwenye Jumapili ya nne ya kipindi cha kawaida cha mwaka A, atakuta pia baadhi ya heri zilitafakariwa pale. Ningependa tuangalie heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakayo Mungu, maana watashibishwa. Heri wenye njaa, sio njaa ya chakula, sio njaa ya matunda, sio njaa au kiu inaongelewa hapa sio kiu ya maji. Hata tukisema kwamba heri wale wenye kuwa na ile shauku, hamu ya kufanya ambayo Mungu anayataka. Kwa maana kwamba kwa mfano hapa tungeweza kusummarize ni upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Hayo Mungu anayataka. Mungu anataka sisi tunapoishi hapa duniani tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu, akili yetu, roho yetu, nguvu zetu, kumpenda yeye kwa dhati, lakini pia kumpenda jirani kwa dhati, kufanya atakavyo Mungu. Kila tunalolifanya tujaribu kujiuliza, hivi ingekuwa ni Mungu angelifanyaje? Kwa hiyo basi ukishajiuliza hivyo utakuta basi unatembea katika hizo nyayo za kuendea utakatifu. Hata tunatembea katika utakatifu pindi tunapokuwa na shauku na kiu, tunapokuwa na njaa na kiu ya kufanya yale ambayo anataka Mungu. Kwa Mungu anataka nini? Mungu anataka tusamee wanaotukosea. Mungu anataka tuwasaidie wahitaji. Mungu anataka tuwafariji wale ambao wanahuzunika, wale ambao wanaugulia, wale ambao wanaumia. Mungu anataka tuwafariji. Tujaribu kuyafanya maisha ya mwanadamu yawe mazuri hapa duniani, tusiwe binafsi. Mungu hataki sisi tujifikirie sisi pekee, bali tuwafikirie pia wale ambao hatuwafahamu, wale ambao Mungu atakuwa ameweka katika maisha yetu, katika mazingira yetu. Mungu anataka tuwe waaminifu. Mungu anataka tuwe watu wa sadaka. Mungu anataka maisha yetu tuyatolee sadaka kwa ajili ya wengine. Mungu anataka mambo kemu kemu kati yetu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tuna hiyo hamu na tunapokuwa na hiyo njaa na kiu ya kufanya atakayo Mungu, basi tunapata heri na tunapata hiyo tunu ya utakatifu. Tunapata hiyo tunu ya utakatifu. Heri nyingine ndugu zangu, heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Wale watu ambao wanaleta amani. Amani ambayo inaongelewa hapa ni amani ya moyoni. Sio amani tu za kupigana vita, amani ya moyoni. Unapoona watu wamekosana, wanarushiana maneno, wanasengenyana, watu wanafikiriana hata kuendeana kwa waganga na kadhalika. Wewe kama utakuwa mpenda amani na kujaribu kuwasuluhisha hao watu, utaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani. Na unapofanya mambo ambayo yana elimisha watu ili kukoseana sana, kuelimisha watu kulinda na kutetea amani, sio amani ya kisiasa, bali amani ya moyoni, ya rohoni, unaambiwa utakuwa wewe ni mwana wa Mungu, au utapata heri ya kuitwa mwana wa Mungu. Amani ya moyoni inategemea pia na pale jinsi unavyokuwa na uwezo wa kumsamehe yule aliyekukosea. Ukiweza kumsamehe yule aliyekukosea, ni kwamba unamtakia amani. Amani ambayo ni msamaha pekee unaweza kuutoa. Amani ambayo inaweza kuleta peke yake, inaweza kuletwa tu na msamaha. Kwa hiyo utakapomsamehe yule aliyekukosea, utakuwa pia unamtakia amani. Ukiona kuna ndugu jamaa wamekosana kwa mambo madogo madogo tu ya kifamilia na kadhalika, ukaingilia kati ukawajaribu kuwashawishi waweze kukaa katika meza moja, wasikilizane, kila mmoja atambue ni wapi amekosea na ni wapi yuko sawa, basi kupatanisha hao, Wakiweza kupatana na kuona ile amani ya kifamilia, wewe ambaye umesababisha hiyo amani ya kifamilia utaitwa mwana wa Mungu, au tuseme utaipata hii heri ya kuitwa mwana wa Mungu, na moja kwa moja utakuwa ni kati ya wale watakatifu, unatembea katika nyendo za kitakatifu. Heri nyingine ndugu zangu, heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu. Sasa ya kwanza ilikuwa heri ndio tulio tafakari, ilikuwa ni heri wale ambao wana njaa na kiu ya kufanya atakayo Mungu. Sasa hapa tunaambiwa heri wale ambao watateseka kwa sababu wanafanya atakayo Mungu. Kwa mfano wewe unampenda mke wako kwa dhati, amekukosea, unataka kumsamehe, unataka kuendelea na maisha yako na yeye, na unasahau kwamba yaliyotokea. Hilo ndio Mungu anataka. Hilo ndio Mungu anataka, kwamba uweze kuwa na uwezo huo wa kusamehe na kuweza kuendelea mbele na maisha yako ya kihujaji. Sasa wapo watu watakuchukia kwa sababu hiyo, labda familia yako itakuchukia kwa sababu unampenda mke wako, kwa sababu umemsamehe mke wako kosa alilofanya na kadhalika. Ndugu zako watakuchukia, watakuita kwamba wewe labda ni mdhaifu na kadhalika. Lakini unaambiwa heri wewe endapo utaitwa hayo majina ambayo utachukiwa kwa sababu unafanya yale ambayo Mungu anataka, unasamehe. Wangapi pia ambao kwa kumsaidia mtu huyu au yule wanasemwa ama na familia, wanasemwa na watu wengine, yule jamani mjinga bwana, anatoa tu, anasaidia saidia kila mtu tu, hana mpango na kadhalika. Wangapi wanasemwa? Heri yako ukisemwa kwa sababu umefanya mema. Heri yako wewe ukisema kwa sababu umefanya yale anayotaka Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu utakuwa wa kwako. Kuna wengi ambao wanakemea uovu katika jamii. Ukiona mwizi anaambia tafadhali usiibe, rushwa ni mbaya, usichukue, usibake, sio vizuri, heshimu mke wako, usimtukane mke wako, usipige mke wako, heshimu watu wengine, usiwe mlevi na kadhalika. Yote ni mambo ambayo Mungu ni matakwa ya Mungu, tusiwe watu wa namna hiyo. Lakini huyu ambaye anafanya hiyo kazi mara nyingi anaonekana kama kiherehere au kimbelembele. Anaweza akapigwa makonde, anaweza akatukanwa, anaweza akadhalilishwa. Kwa sababu gani? Ya kufanya atakayo Mungu, kukosoa wanadamu ili abadilishe njia zake. Mara nyingi pia huwa inakusababisha wewe kulipa kwa kutukanwa, kwa kudharauliwa, kwa kudhiwakiwa na kadhalika. Lakini Mungu anasema heri yako wewe ambaye utateswa, hata kutukanwa na kadhalika kwa sababu ya kufanya atakayo Mungu. Furahi na kushangilia, maana ufalme wa Mungu ni wako. Ikiwa na maana kuwa yale ambayo sherehe tunafanya leo watakatifu wote inakuwa pia ni sherehe yako wewe ambaye unafanya juhudi hizo. Heri ya mwisho inasema heri yenu ninyi watu wakiwatukana, wakiwadhulumu na kuwasingizia kila aina ya uovu kwa ajili yangu. Furahi na kushangilia, maana tuzo yenu ni kubwa mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowadhulumu manabii waliokuwa kabla yenu. Inafanana pia na hiyo ambayo tumemaliza kuisoma kwamba sasa sisi ambao labda kwa sababu ni Wakristo tunafanya hiki au lile, kama kuna watu wanatuchukia kwa sababu sisi ni Wakristo, au wanatuchukia kwa sababu tunafanya vitu mbalimbali, vitu vizuri, mambo mazuri kwa jina la Kristo, tunaambiwa heri kwetu, maana tuzo letu itakuwa kubwa mbinguni. Kwa endapo unatukanwa, endapo unadhalilishwa, endapo una sengenywa kwa sababu tu ya jina la Kristo, unakuwa una tofauti na wale manabii, una tofauti na wale ambao walikufa, walifia dini wakimkiri Kristo. Kwa hiyo tunaambiwa tufurahi na kushangilia endapo tutafikia hiyo stage, kwa sababu pia tuzo yetu itakuwa kubwa mbinguni. Hizi zote ni njia za kuelekea utakatifu, pamoja na zile heri nyingine ambazo sijazitafakari leo, kwa sababu hatuwezi kutafakari zote bila shaka tu. Ukitafakari zote utakaa hapa mpaka kesho kutwa. Mungu akubariki sana, ujitahidi uingie basi katika mojawapo walau hizi heri. Katika hizi heri karibu saba, usikosekane hata kwenye heri moja. Jitahidi walau heri moja iwe ni ya kwako, ikuangukie wewe. Jitahidi kwamba unapoishi hapa duniani, iwe watu wanasema bora wewe ambaye unafanya hiki na hiki, maana tayari unapata thawabu iliyo njema. Jitahidi unapoishi hapa duniani usiwe mbinafsi. Jitahidi unapoishi hapa duniani kutimiza matakwa ya Mungu. Jitahidi unapoishi hapa duniani maisha yako yaweze kuwa na maana, ikiwa na maana kwamba yaweze pia kuwasaidia wale wanaokuzunguka na kadhalika. Na kwa njia hiyo hizi heri hazitakukwepa bali zitakufunika.
Na utakuwa katika moja ya listi au tuseme utaingia katika kundi la hawa watakatifu wa duniani na wa mbinguni. Mungu akubariki sana na kutakia Jumapili njema na kutakia pia sikukuu njema ya utakatifu.
Mkate huu